Moya kuko kakako moya Uvira, ukiwa muone saa zingine unaweza mjua. Kumbe naye alikuwa kula samla na mjua tu ni kijana wa pale Mkasenga. Njo sasa nilienda nikabaonaona pale, akaniambia waulize kwa njoo, akaniambia mimi kwetu ni Luvungi, ule akasema mimi kwetu ni Kasenga, akaniambia vya vile kwabo. Sasa nikapenda nikamate mafoto, ule majora akanikatalia, aseme abaruhusi kukamata mateka nani foto bako ba mingi bako 650 personnes na ile 15 personnes watoto yetu wa pale Uvira.
Yes, thank you.
Kama ile Minembwe ubie ma au plateau yote ya Fizi Uvira haikukuwa inapigwa vita, mwenye alikuwa anazuia ile vita njo ule komanda Makelele, alikuwa na vita yere wa kabambi sana wa AFC M23, facilitateur kabambi sana wa AFC M23 ule komanda Makelele, lakini watu walikuwa wanamjua na wengine walikuwa baishamjua juu.
Vipi leo Minembwe?
Moi, c'est Pissi Mavugo, depuis Minembwe. Il est 16h03 minutes. Aujourd'hui, c'est le 16 juin 2026. Bon, à ce que les gens disent que MRDP Twirwaneho ne sont plus à Minembwe, ça, ce sont des fausses informations. Nous demandons à la population de ne pas céder à des fausses informations. Et nous encourageons la population d'évacuer à leurs occupations. Et la situation est sous contrôle de MRDP Twirwaneho. À ceux qui maîtrisent bien les milieux, ici nous sommes au centre-ville de Minembwe. Caméraman, vous pouvez montrer même là-bas. Montrer, les gens sont en train d'évacuer à leurs occupations. Ok, merci beaucoup. Il ne faut pas céder, la population ne faut pas céder à des fausses informations. Twirwaneho, MRDP sont toujours là. Nous sommes à Minembwe et nous allons protéger la population jusqu'à la dernière.
Karibu tena ndani ya media Bukavu TV kwa muda wetu habari huyu wa saa 1 kamili. Mashabiki zangu mahali popote muko, kwa majina ni Nelson Reporter kutokea ndani ya media Bukavu TV, na katika muda wetu wa habari wa leo tuna mengi ya kuwatangazia. Kabla tuwatangazie, tunawaambia karibu tena ndani ya media ya Goma TV. Kwa sasa tumeungana na chaneli ya Goma TV, tumeweza kufanya kazi kimoja. Kama ukiendelea kusubscribe, subscribe media Bukavu TV, subscribe Goma TV katika eneo moja, ni chaneli inayo peana habari tofauti na kuwapatia habari yenye uhakika. Kwa sasa kupitia media Bukavu TV na kupitia Goma TV, kwa sasa tunawakaribisha kupitia habari zetu mbili kwa sasa mara kwa moja. Endelea kusubscribe, partage kila sehemu. Wale wote waliosubscribe katika chaneli hii ya Bukavu TV, na waomba tukimbie kwa mara moja kusubscribe Goma TV. Mtakuja kuona sisi ni memba kwa sasa, tumeshikana mara moja katika chaneli hii. Utakuja kufungua Bukavu TV utaona utakuja kufungua, ukifungua hapo kwenye YouTube utaona Bukavu TV. Katika Bukavu TV ukifinya hapo ndani ya logo ya Bukavu TV utaona mara moja Goma TV, utabonyeza hapo kwa Goma TV usubscribe mara moja, ili sisi wote tuje kwa kupenya na kusapoti media ya Goma TV. Kwa sasa tunaanza kuwapasha habari zetu kupitia chaneli zetu mbili mara kwa mara. Mashabiki zangu wote kutokea ndani nchini Kongo, kutokea Ulayani, USA, Canada, Australia, Amerika, subscribe nyinyi wote katika media ya Goma TV. Na wakaribisha katika media ya Goma TV, na wakaribisha katika media ya Bukavu TV, na wakaribisha kila hii pembe mbili za media. Na katika habari zingine, mashabiki zangu kutokea Ulayani Kongo, nyinyi wote nawakaribisha kupitia media Bukavu TV, na wakaribisha kupitia media Goma TV. Hizi ni chaneli mbili ziko pamoja, mapatna tunashirikiana pamoja na tumeziunda pamoja. Kwa sasa mkiwa unatusikiliza kupitia media Bukavu TV muko sawa, mkiwa unatusikiliza kwenye media Goma TV muko sawa, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja. Katika habari zetu mara moja nakuja kufungua kurasa zangu katika uwanja mapambano. Nawaambia wazalendo kila mara, nawaambia jeshi la FARDC mahali popote muko, jeshi la Ibu, en tout cas je remercie vous savez travailler bien, munaendelea kufanya kazi bora zaidi, hata kama tunavyoona kwenye mtandao mara kwa mara wanajeshi wa Twirwaneho pamoja na jeshi la Eritabalo inaendelea kuongea kusema tayari hii mambo sio ya ukweli ama mambo sio hivyo, lakini katika taarifa hili kupitia media Bukavu TV na kuja kuonyesha moja kwa moja na kuambia haya yote wanajeshi wa M23 kwa siku 2 kwa sasa, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijaendelea kuavancer. Kwa sababu gani? Nakuja kuwapasha haya. Kwa sasa katika habari zetu nakuja kuelewesha na kuambia kwa sasa katika mapigano haya alikuwa tangu jana, mapigano alisonga jana tarehe 14, tarehe 10 na tarehe 15 mapigano yalikuwa yamezuka zaidi. Kwa sasa niliwaambia kuambia tayari mapigano kutokea ndani ulayani huko Minembwe. Watu wengi waliniuliza maswali mengi zaidi.
Kwa sababu gani? Je, tunaona mara kwa mara viongozi vya jeshi vya wanajeshi wa Twirwaneho wanasema kama ni habari ya uongo kama Minembwe bado wangai naimiliki. Lakini katika taarifa yangu nawapasha na kueleza hivi, Minembwe imechukuliwa, lakini kumbuka Minembwe iko na maeneo tofauti. Jeshi la FARDC limechukua eneo tofauti, eneo za Minembwe, sio kusema wamechukua ndani ya centre ville ya Minembwe, hapana. Minembwe haina centre. Watu wanajiuliza Minembwe ni centre kubwa, Minembwe ni eneo kubwa kama Bukavu, ama Minembwe iko na centre vile kama Uvira. Minembwe ni maquartier, Minembwe ni makona, makordol. Minembwe ni katika masehemu unaweza kujipata eneo fulani iko na nyumba 15, iko na nyumba 18, iko na nyumba 20, hiyo inakuwa ni quartier. Sasa FARDC imechukua maquartier za Minembwe zimoja zimoja, lakini waasi wa ADF, wanajeshi waasi wa Twirwaneho na jeshi la M23 na RED-Tabara au wanajeshi wa Burundi waliokimbilia Kongo, hawa wako katika eneo ya centre ya uko Minembwe. Na kwa sasa mnaona kamanda, tunaweza kusema ndio porte parole wa Twirwaneho amezungumza kusema kama hii ni propaganda ya FARDC, ati wanatumia video za kitambo, hatu walikuwa Minembwe. Habari zenye iko, kwa sababu hata ukiangalia morale au viongozi wanakuwa nayo iko tofauti na katika maneno wanaozungumza. Hata kama mwanahabari alikuwa akiuliza maswali, lakini wanasema kama FARDC wako katika Mikenge, Kakenge na katika sehemu zingine, lakini Minembwe hakuna mtu yeyote. Lakini katika taarifa zetu FARDC iko ndani ya Minembwe, lakini sio ndani ya centre ville ya Minembwe. Munisikilize vizuri, Minembwe tayari FARDC imesha kuzingia Minembwe. Waasi wa M23 na Twirwaneho wako katika centre ya uko Minembwe. Kabla nizungumze mengi, tusikilize viongozi hao wanazungumza nini, wa Twirwaneho wanazungumza hapo, tuwasikilize mara moja.
Rais wao waliwaita clochard. Wanachukua video ya zamani wakati walikuwa kama Minembwe, kisha wanakwambia biso na kati ya Minembwe centre. Watu ambao wako Minembwe saa hizi ni sisi, ni Twirwaneho ndio iko Minembwe, ni jeshi la General Chef d'Etat Major Charles Sematama ndio liko Minembwe. Mimi sina mambo mingi ambayo nitaongea, lakini nataka mtangazaji uende mcentre, uende mafasi yote ukamate video, kwa sababu tuko kwa kazi. Unajua kama adui iko napenda tupe tupe mabomu juu ya manyumba ya raia, kuumiza raia kama vile kisa unafanya masehemu zingine kwa kukimbiza raia. Lakini MRDP Twirwaneho, askari ambao linaongozwa na General Charles Sematama bado wako Minembwe na hawatatoka Minembwe, wataendelea na kuhakikisha usalama wa raia.
Maana yake mtaendelea kuchunga raia na mali yake.
Tutachunga raia na mali yake hadi damu yetu ya mwisho.
Afande Rugabo, ubu nanone umwanzi muhanga.
Mara moja mnavyosikiliza gisi wanavyozungumza moja kwa moja, anataja kusema FARDC bado, lakini katika taarifa nimewatangazia kuambia kwa nini hawa ukiangalia video zao hawa viongozi gisi wanavyozungumza mara ya kwanza kabla serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ishike huko Minembwe. Kwa sasa walikuwa wanaongea na morale mingi zaidi, mpaka mwanahabari wakamwambia inabidi utembee katika centre, sio hajasema watembee katika makona, kwa sababu anajua makona zote zimezingitiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, FARDC avec le gouvernement, avec wanajeshi wa Ibu, wale wa Black, wale wa Cobra Noir. Kumbuka kuna wanajeshi wa FARDC wanaokuwa wanajifunga ni wanaoita Cobra Noir, wale wanapigana kama mashetani, wale wanapigana kusumuka, wale ni wanajeshi wa kuto, au wamesomea vita nje huko Maisraeli, huko Mairani pamoja na jeshi la Ibu. Sasa wale hawana mchezo kwenye mapigano. Kumbuka hatua huyu anaoitwa Kanale, huyu mwanajeshi mmoja Koloneli Kanale huyu mwenye alijipiga masasi huko ulayani Fizi, hatua alikuwa katika seta. Hebu mkumbuke tangu alijipiga masasi mambo yake ilijulikana, ndio maana mnaona kama FARDC ili avance mara moja katika uwanja mapambano, kwa sababu huyu alikuwa kamanda umoja, alikuwa akikula fedha ya waasi wa M23 na Twirwaneho. Lakini katika taarifa na kuambia wamejeshi, kumbuka waasi wa Twirwaneho walikuwa na wanajeshi wa Faransa walikuwa wakizuia bombe ama kuzuia sehemu za hanga. Kwa sasa walishikwa moja mateka na jeshi wengi tofauti wa Twirwaneho na RED-Tabara. Kwa sasa wameingia ndani wa mji jana, wameingia mji jana. Kwa sasa walikuwa karibu watu 150. Na gisi ninavyotangazia na kuambia kuna vijana wengi kutokea Baraka, kuna vijana wengi kutokea Fizi, kuna vijana wengi kutokea, kwa sababu vijana wote wako katika Tabara, vijana wako katika Twirwaneho ama vijana wako katika jeshi la M23. Sio kusema ni wao tu peke yao, kwa sababu ni vijana wenyewe waliingia bila kujielewa. Kwa sasa walishikwa na kwa sasa wako katika mikono ya FARDC. Na kwa sasa kwenye mapigano yameendelea kuwa zaidi tangu jana. Mapigano yamewaka moto katika ulayani huko Minembwe, katika sehemu ndani ya eneo inayoitwa huko Minembwe, katika eneo inayoitwa Nai Mosi Nai, mapigano yamezuka tangu jana saa 2 mpaka mchana wote jana tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV na Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment kwa sababu tunaendelea kuwaletea habari zenye uhakika, habari zenye wakamilifu. Na kama uko pamoja na mimi, endelea kuungana na mimi, utaendelea kujua mengi zaidi. Na kuja kuwapeleka mara moja katika ulayani Uvira. Uvira kwa sasa kwenye taarifa zetu tunakuja kuwapeleka eneo inaitwa eneo ya Kavimvira, garaja ama kilalo kimebomoka kwa sasa, jinsi mnavyoviona kwenye skrini hapo, kimebomoka kwa sasa kupitia uzito wa magari, mpaka gari limoja jinsi mnavyoviangalia kwenye skrini hapa, ili gari lilidondoka hapo kwa sasa, leo limedondoa mpaka watu waliumia hapo, jinsi mnavyovitazama na mnavyoviangalia ni mambo yenye mshangazo kwa sasa. Na kwa sasa viongozi wa kiserikali ama magavana inabidi waharakishe, kwa sababu limekumbuka hapo gari kilalo kimebomoka ni katikati ya barabara ama katikati ya mji ya Kavimvira. Kwa sasa usafiriaji ama mambo wanaotembeza magari mapikipiki bado haziwezi kusafiri kwa sababu ya garaja ili kudondoka katika sehemu ili. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV na Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment, fuatilia hili video uniambie unasikiliza nini hapo.
Alobi te tokoki kokende na referendum te soki Goma na Bukavu eza te. Mais natuni ye mpo balandaka biso, akoyoka. Tolobeli ye boye: mwana abotamaki na 2005, aparticipe na referendum ya 2005 te, mais lelo toza na 2026, mwana wana déjà aza 20 ans soit 19 ans, soki asali.
Tena nimerudisha katika line kuwapasha habari zetu zingine kutokea ndani Ituri. Wanajeshi wa ADF pamoja jeshi la ADF kutoka Ituri, Beni wanaendelea kufanya mashambulizi katika eneo tofauti na kuzibatisha magari zote zinazopita katika barabarani. Gisi mnavyovisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kusubscribe, like, comment. Unavyosikiliza Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment ili habari zetu mara kwa moja ziendelee kuwafikia moja kutokea katika seta ya media Bukavu TV, Goma TV. Kwa sasa tunaendelea kuwapasha habari zenye uhakika na habari zenye usalimu ama habari zenye ukamilifu. Songa mbele, songa mbele wazalendo, tusonge mbele, tusonge mbele wazalendo. FARDC msonge mbele, msonge mbele, songa mbele. Rais Tshisekedi songa mbele, jeshi la Ibu msonge mbele, msonge mbele. Munavyosikia wazalendo, karibu tena zaidi kupitia media ya Bukavu TV, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 5 na dakika 46 kupitia media Goma TV, tuje kupatana kwa habari zetu za muda wa saa 8 na dakika saa 8 kamili. Habari zetu za mchana kwa media Bukavu TV ni muda wa habari wa saa 5 na dakika 30. Habari za Goma TV ni muda wa saa 8 kamili, na habari za jioni ni muda wa Goma TV ni muda wa saa 2 jioni kupitia media ya Goma TV. Habari zetu zitakuwa zinapita muda wa saa 2 jioni. Habari ya Bukavu mnazoea tu habari zetu kawaida ni saa 12 na dakika 20. Nawatakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu za mchana wa tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Bye bye.